Leo tupo visiwani Zanzibar, tuko tayari katika maonesho ya vyuo vikuu kutoka nchini Malaysia. Kama tulivyokuambia kwamba maonesho haya yamekusanya vyuo zaidi ya 15 kutoka nchini Malaysia, ikiwa lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata fursa ya kuweza kutumia elimu ambayo inatolewa nchini humo. Tuko hapa katika maonesho haya tukiwa tuko na vyuo vikuu mbalimbali kutoka nchini Malaysia wakiwa wanaongozwa na Education Malaysia Global Service. Hawa ni wawakilishi wa serikali ambao wamekuwa wakihusika na utoaji wa visa za wanafunzi ambao wanahitaji kwenda kusoma nchini Malaysia. Na kikubwa zaidi ni lengo kuhakikisha Mtanzania anapata chuo, anapata elimu, lakini pia kile ambacho anaenda kukisoma kinakuja kuleta maslahi makubwa sana katika taifa letu. Tuko Zanzibar na wanafunzi wa Zanzibar wengi wameweza kujumuika hapa, tutaweza kuzungumza nao.
Nilikuwa nikisoma Sudan, la kutokana na vita na nimerudi Tanzania. Kwa leo nimekuja hapa kuangalia fursa kama kuna uwezekano wa kuweza kuhamisha masomo yangu nilipokuwa nasoma Sudan, kutokana na kutokuweza kuendelea. Nimesikia fursa hii ya masomo ya Malaysia, kwa hiyo nimekuja hapa kuangalia fursa, taratibu wao ukoje na vipi naweza mtu wanafunzi kujiunga, na kutokana na kesi yangu ilivyo, vipi naweza kujiunga kuja kusoma hapa katika vyuo vya Malaysia. Nimekuja hapa kuangalia wana vyuo vya aina gani, kozi gani wanazotoa, kama kuna uwezekano wa kupata kozi yangu na uwezekano wa kujiunga, bei zao zikoje, utaratibu wao, kama wana scholarship au vipi.
Kilengo la kunileta hapa, nimekuja kujifunza jinsi gani ya kuchagua kozi ambazo zitanisaidia na naweza kupata ajira baadaye. Vile vile nipate kujua wapi na wapi naweza kuzipata hizo kozi ili nipate niende kujifunza. Na vile vile ni kupata kujua gharama, itanigharimu kiasi gani hizo kozi ambazo nahitaji kuzisoma.
Ni nini hasa kikubwa vyuo vimeleta kwa Wazanzibari? Tuwasikilize ili nawe uweze kufahamu faida na manufaa makubwa ambayo wamekuletea wewe Mzanzibari.
Malaysia, kama naweza sema, gharama ya maisha ni very affordable. Nimeishi huko miaka 19 na university pale Malaysia they have quality good education ambayo hauna maana uende UK ama Australia na kuna university ambazo zina offer very good affordable education. So that's why Tanzania wameamua kwa wingi. Tume receive students wengi kutoka mwaka wa 2015 until now. There's a big increase in Tanzanian students, and we work very closely with the ambassador of Tanzania in Malaysia to promote and also to make sure the universities where students join ni accredited universities ambazo ziko na kila documents ambazo wanafunzi wasikuja waingie kwenye university ambazo haziko accredited.
Shule ya Asia Pacific sisi tunawapa wanafunzi chance ya kusoma degree ya Malaysia, lakini wakimaliza wanaweza kupata hata cheti toka Uingereza. So wanaweza kusoma, wakimaliza wanapata cheti mbili, moja toka Malaysia, moja Uingereza, kwa bei hiyo hiyo milioni 15 kwenda 17, depending na shule wanayosoma na courses wanayosoma. Scholarship opportunities pia zipo kwa wanafunzi wanaokuja kusoma na sisi. Ina depend wamefanyaje kwenye A level zao. Kama wamefanya vizuri wanapata scholarships pia. Shule yetu tunatoa scholarships mpaka 30% kwa fees.
Tumeanza Zanzibar, lakini pia ikifika hapa tarehe 31 tutakuwa kule Dar es Salaam katika hoteli ya Serena Hotel ili kuendeleza hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa hapa Zanzibar.
Kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kufika siku ya leo, ni kwamba maonyesho haya bado yanaendelea Dar es Salaam, hoteli ya Serena siku ya Jumatatu tarehe 31, lakini pia tutakuwepo hapa Zanzibar kwa vyuo sio tu vya Malaysia na vyuo vya nchi zingine kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 5 kwenye maonyesho ya elimu ya juu yatakayofanyika viwanja vya Maisara hapa Zanzibar. Karibuni sana na admission zinatoka papo kwa hapo. Napenda kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kutupatia fursa hii kwa ajili ya Watanzania na hususan Wazanzibari. Napenda pia kuishukuru Wizara ya Elimu kwa kuweza kuridhia maonyesho haya ya kuweza kufanyika. Lakini pia napenda kushukuru Bodi ya Mikopo kwa sababu imekuwa ikiweza kufadhili wanafunzi kwenda kusoma wanapopata fursa hii. Kwa pamoja tunajenga taifa letu na tunaamini elimu hasa ya mchanganyiko, wale wanaotoka nje wakija kuchanganyika na walioko ndani, tunaamini tunaweza tukafika mbali zaidi. Fursa ni nyingi sana, lakini pia vyuo hivi vilivyokuja vimekuja na baadhi ya scholarships kwa wanafunzi wamezoea kusoma kwa Gharama ambayo ni ghali, lakini katika maonyesho haya wanafunzi wanaweza kupata some percent ya discounts kwenye upande wa ada.
Naitwa Mwanahamisi Simai, tuwe pamoja zaidi kupitia Jal TV.